Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zimeridhia kuhusu mpango wake wa dharura utakaowawezesha kukabiliana na athari endapo Urusi itakapoamua kusitisha usafirishaji wa gesi. Wataalamu wa masuala ya siasa na uchumi wamesema mpango huo umeainisha punguzo la asilimia 15 la matumizi ya gesi asilia katika nchi wanachama kati ya AGOSTI hadi MACHI mwakani. Pia utaweza kutoa tahadhari katika maeneo ya umoja huo iwapo kutatokea uhaba mkubwa wa gesi ili kuziwezesha nchi hizo kutekeleza malengo ya uhifadhi wa gesi. Kadhalika umeainisha pia viwango vya uhifadhi vitekelezwe na Baraza la Ulaya badala na Kamisheni ya Umoja wa Ulaya. Hapo jana kampuni ya nishati ya gesi asilia nchini Urusi, Gazprom, ilisema itapunguza usafirishaji wa gesi hadi Ujerumani kupitia bomba la gesi la Nord Stream 1 kutoka asilimia 40 ya uwezo wake hadi asilimia 20. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.